Wivu kama mtu wa vita, anataka kutetea jioni ya leo. Hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna laana wala uchawi itakayosimama jioni hii. Wamekutamkia nini? Wamezarau watoto wako, wamezarau ndoa yako, nyumba yako, maisha yako, kuvaa kwako, kula kwako. Mungu wa mbinguni ameamsha wivu kama mtu wa vita. Atatokea hapa punde kidogo kama mtu shujaa wa vita na wivu mwingi, kama vile mtu ambaye ameoa jana jana, wivu mwingi mkali. Bwana anakuona, anakuona. Acha nikushuhudie kidogo, tuendelee. Amen. Nikushuhudie leo, nikushuhudie kidogo au tuache kabisa? Sijui, ngoja tuone. Kushuhudia kidogo. Nilisema nilikuwa mtu mbaya, chafu. Huyu huyu ambaye namtangaza saizi, nayemtangaza saizi, mwenye anatuonyesha sifa hizi, ndiye aliyeweza kunitoa katika nchi ya utumwa wa mateso. Nilikuwa kwenye nchi ya uganga wa kienyeji, mchawi, naye akaja akanikamata, akanitoa pale, akanileta katika nchi ya raha yenye amani, kutoka kukaa majalalani kutwa nzima, kuokota okota machupa, kutoka kwenda kukaa baa kupiga bia za safari. Nilikuwa na kunywa pombe kuanzia asubuhi 12 mpaka kumi na saa 9 za usiku. Kirudi wakati mwingine nyumbani nimelewa, viatu siwezi kuvaa. Nafika nalala na viatu kitandani. Mke wangu anavua viatu. Ulevi ni roho. Mama Mza anapokuja kusema nahitaji dawa niuze nipate wateja wengi. Nipate wateja wengi. Niwe na wateja wengi bwana. Nahitaji watu waipende pombe hii. Nipate watu wengi waipende na waweze kunywa sana. Sasa unawezaje kuwa mnywaji mzuri wa pombe pale klabuni? Na nguvu gani kuvute? Yeah? Sikiliza. Kama utaendelea kunywa utakunywa, kama utaacha utaacha. Na kama utatamani kusikia kiu kataa. Kama kuna ndugu yako msaidie akatae. Amen. Kunywa pombe si roho ya kawaida. Ukinywa pombe umemnywa ibilisi mzima mzima. Naenda nachukua dawa. Dawa, dawa, dawa. Mizizi. Naenda. Kuna dudu moja linapenda kunywa asali sana kwenye maua. Nalikamata. Nachukua ule mdomo. Changanya na ile dawa. Namwambia Mama Mza, hii utatia kwenye hii pombe. Utatamka wewe sio tena dawa ya kawaida. Wewe ni jini la kuvuta. Kila atakayekunywa pombe hii atatamani kuja kunywa. Fikiria mtu akiamka, yani analala kitandani, anawaza likichoka shuka tu pa, kagiza kameanza kupambazuka. Hodi. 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 Anajiuliza hii nini? Asubuhi mpaka jioni yuko tilalila. Wanaita tilalila. Yaani yeye ana miwani ya mbao kutwa mzima. Sio hali ya kawaida. Ombea watu hao. Unapopita karibu na vitu hivyo vinavyopeleka kuuza vitu hivyo, tamka neno. Ilani chupa ya pombe ya aina yoyote, tamkie neno. Watu wamefungwa. Ukivutwa katika ulevi, umemnywa chini na unakolea kweli kweli. Ni sawa na pepo mmoja anaitwa Mdimi. Mdimi ni pepo la wawindaji. Wawindaji wengi huvuta bangi, sababu pepo mdimi linapenda bangi. Bangi. Naye amelifurahia kukaa nalo. Anakuja anavuta bangi. Vuta bangi. Anaenda anawinda, anafurahi. Lakini baada ya siku Shangaa limembadilisha, amekuwa mwenda wazimu. Baada ya siku linampelekesha kupita kawaida. Ngoja twende. Jana nilikwambia jinsi gani nilivyokuwa na weza kuwafanyia watu mbea, kuwapiga aibu. Acha tukakwambia jinsi ya kupiga harara. Acha tuendelee. Nikwambie kitu kingine leo. Jinsi ya kupiga paralyze. Nawezaje kumpiga mtu paralyze? Paralyze, anapokuja mtu anasema nahitaji kupiga fulani nimharibie amani ya moyo, maisha, kazini simpendi, nataka kazi ile, mtao simpendi, nasema ngoja sasa tunakwenda kufanya dawa. Ha? Naenda kumuuliza pale kwenye mzimu wangu, ananiambia huyu piga paralyze. Piga paralyze nafanyaje? Naenda kuchukua dawa kwenye pembe la makata hapa. Nachukua kaniki, kama sina kaniki naenda mtoni, navua nguo zote bila kupumua pumua. Kazi zozote mbaya tunazifanya ukiwa pumui pumui ovyo. Funga pumzi. Shika ule chura, naenda mtoni namkuta chura kiumbe Mungu amemuumba, namkamata pap. Baada ya kumkamata pap, nachukua mambo zile mambo tunazokulia mishikaki mjini, mishikaki ile zile mambo zile. Kisha chukua ile dawa kama jina la yule mtu nalijua, naliweka kwenye karatasi nyeupe, naliandika, nalichoma, naliweka mle, nasema huyu auende hata kuhangaika, nyoka direct ni huyu fulani nimekutuma kwake. Moja, namaliza, naipaka ile mambo dawa. Sikufundishi uchawi na kushuhudia jinsi kazi ambazo nilitumikishwa na shetani. Shetani alinitumikisha. Usiku niko mtoni, saa 6 mtoni, saa 7 mtoni, saa 6 njia panda, makaburini. Ni nani anapenda kukaa makaburini? Nani anapenda kukaa njia panda usiku? Mwenye akili timamu kwa sawa sawa. Shetani ana akili timamu, ndio maana watumikisha watu njia panda. Ghafla naishamchukua na nasema hivi, wewe sio chura tena kuanzia leo. Nachukua ule umambo nampiga kutoka mguu huu hapa. Pa, unakuja kutokea mkono huu hapa. Baada ya kupiga tu pap, kishapita kutokea hapa pap, namwachia kwenye maji, nasema wewe sio chura tena, wewe ni jini la paralyze, wewe ndio ukamsubirie fulani chooni au bafuni. Fup, namwachia. Chura ataenda, ataruka ruka kwenye maji. Mimi natoka mle. Atakaa siku chache. Utasikia mtu ameanguka bafuni. Mtu kaanguka chooni. Kwa nini chooni? Unaomba mpendo, unapoenda chooni omba, kemea. Chooni ukaa majini. Kuna dini zingine haziombi kwa njia Mungu anasikia sehemu moja tu. Mungu wako anasikia kila mahali ulipo. Ukienda chini ya maji kama kuna nafasi utaomba, atasikia. Ukiwa chooni atasikia. Kemea, kemea roho mle chooni. Majini usubiria milango ya choo na bafuni mara nyingi. Yakija ndani ni kwa bahati tu. Kuna watu wengine wakienda chooni anapenda kukaa huko chooni tu. Chooni tu muda mrefu. Sio kawaida, sio tumbo anaumwa, lakini anapenda kusikia ile harufu. Nasema tu ni kawaida, mchungaji anapenda anatuambia vitu vigeni. Sio vigeni, hiyo ni roho inaashiria ndani yako kuna mdudu au mnyama, pepo mchafu. Mtu ana roho anakula mkaa, nguruwe ale mkaa na binadamu ale mkaa. Roho ya pepo. Hiyo ni roho. Unacheka bila sababu za msingi, hata upepo ukija tu. Vumbi kiruka umechukia, umenuna, hata vumbi. Ukimwona mtu umechukia. Hiyo ni roho, pepo. Takiwa likutoke hilo liutumwa. Maarifa yakapanda, nikaenda nikaanza kurusha kichaa. Kichaa, vichaa huko njiani, wengi wamepelekeshwa. Kichaa nilikuwa na uwezo wa kukirusha kutumia hii visa, na hauwezi kurusha kichaa bila moyo wa kichaa, kuwa na nywele za kichaa au mfupa wa kichaa, huwezi. Kisha chukua yai, nachukua dawa, nachukua Sio tena ya visa. Wewe ni pepo la kichaa. Kama huyu mtoto wa kuku alivyoshindwa kutoka kwa mama yake, leo na huyu fulani naenda kuharibu ufahamu wake. Fika njia panda, nasema kama atapita hapa na isipatwe na wewe na hilo jini. Sema wewe ni jini la kichaa, naipiga pale. Pum, naondoka. Tapita njia panda. Shangaa muda mfupi unaanza kuona kichwa tofauti. Furuku, furuku, furuku. Nashangaa mtu anakimbia mara anatamani porini, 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 porini. Kumbe jini nataka kumpoteza. Pepo. Maarifa yakapanda. Yakaenda yakapanda. Yalipopanda nikaanza kufunga watu ufahamu. Hakuna dawa moja mbaya kama niliyoifanya Katavi, Mwangaza, shule za sekondari. Mama yake na rafiki zangu alikuwa anafanya kazi na shirika moja la NGO za watoto yatima. Akiwa anafanya kazi mle, bosi akainua mdomo. Mimi kazi yangu ni kutaka hela. Unapoenda kwa mganga usifikiri anaenda kutaka nini, anataka pesa. Na yeye ndio maisha yake aende. Lakini pesa hiyo haina manufaida, haina chochote. Haikai. Ni pesa utaipata leo laki, kwisha. Kwisha, inapita kama imepita njia. Kazi ile ni ya kijinga na ya kipumbavu. Nilikuwa na masofa, TV nikauza, nikaanza kukaa kwenye mikeka. Yanataka ukalie mikeka. Mwaka huo nikaenda, mama kaniambia bosi anasumbua. Zinakuja zawadi kutoka kule Ulaya. Bosi ameinua mdomo, anataka kuzuia mgao. Mama akasema, kijana unaweza kunisaidia hili? Nikamwambia mama, utalipa shilingi 400,000 tu. Kitoa 400,000, kazi naenda kuifanya makaburini. Kazi hii nilifanya saa 6 mchana. Ukijaliwa kwenda Katavi, nenda kaangalie shule ya Mwangaza ilipo na makaburi ya Mwangaza yalipo. Nilifanya saa 7 mchana. Uwezo wangu ulikuwa umepanda kupita viwango vya juu. Tayari nilipofika pale mchana, na nakumbuka nilienda na mganga mmoja anaitwa Juma kutoka Tabora. Na alikuwa ananipenda sana yule jamaa. Na ingawa yeye alikuwa ametangulia kwenye uganga. Kwa sababu mimi kila kitu nilichokuwa nakifanya nakipenda sana. Najitoa kwa hicho kitu sana. Nilipofika nikamwambia mama, niletee jogoo mwekundu Masinga Magazi. Niletee chungu na kitambaa cheusi. Nipatie jina la huyo mtu kama unalijua. Kachukua vile vitu. Dawa hii ni mbaya sana na ina manuizi mabaya sana sana. Nilipofika pale nikatega dawa, tukajificha. Baada ya hapo nikachimba kaburi juu ya kaburi ya mtu, mtoto mdogo. Hii lazima tuende kwenye kaburi ya mtoto mdogo, sababu mtoto mdogo alikuwa na maneno maneno, na manuizi hapa lazima tutamke kwa matendo yenye manuizi ya kutokana na yule mtoto mdogo. Kafika pale nikachimba kaburi ndogo juu ya kaburi kubwa pa. Nikachimba, nikamaliza, nikachukua kile kitambaa nikagawanya mafundo 7, nikaligawanya jina la mtu kwenye mafundo 7 pamoja na dawa. Kisha nikalifunga mwisho. Nikasema ninakufunga katika mafundo 7. Na nimekuja kufunga ufahamu wako mahali hapa. Nilikuwa na uwezo wa kuandika Kiarabu pia, kwa sababu tayari nilikuwa na jini loani ndani yangu, naandika Kiarabu. Nikachukua ya visa, nikaliandika Kiarabu, nikafunga na jina la yule mtu mwisho. Pap, nikamaliza nikafunga. Nilipofunga nikaweka ile duara, yule kuku nikamchinja, nikampaka dawa. Kisha nilipomaliza ile yai visa nikaliweka katikati ya ile kamba na yule kuku nikamlaza pale. Ile chungu, chungu ni kizuri tukipika maharage matamu kula, lakini chungu kinageuka kuleta mauti kwa binadamu. Kinauleta kuwa jeneza la kufunika ufahamu wa mtu. Watu wengi wamefunikwa fahamu zao, hazioni mbali. Kishamaliza pale naweka chungu juu papo. Afu nasema wewe sio kuku tena, wala sio yayuviza tena, wala sio kitambaa cha kaniki tena. Wewe ni jini la kuinamisha ufahamu wa fulani. Ufahamu wa huyu fulani ninauzika hapa. Kama huyu mtoto mdogo atakuja aamke Fulani akawa na maneno maneno, nikimaliza nafanya kwa matako, nasika kwa matako, naondoka. Huyu sijui kama alibaki salama kiroho mpaka kimwili. Huyu mtu, agano lililokuwa hapa ni zito, zito kupita kawaida. Funga ufahamu. Mama kanipa pesa yangu, nikaendelea na safari nyingine. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Nilipookoka papo na kwenda Katavi kwa mara ya kwanza tukuacha uganga, nakutana na mama naye ameokoka. Nikamshukuru Mungu, nikasema asante Mungu wa mbinguni. Mara ya mwisho kutoka Katavi niliondoka na pesa ya kijana mmoja anaitwa Fadhili, alikuwa mfanyabiashara na baa kubwa pale Katavi mjini. Aliniita niende nikafanye uganga kwake. Nikiwa Morogoro ananitumia nauli, akanipa shilingi 100,000 niende. Kabla sijaenda niliokoka na ile pesa. Nikawa sina uwezo wa kumrudishia, nikamwambia pesa sina uwezo wa kukulipa. Alisema ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyekuokoa. Huyu alikuwa na chembe za Mungu, lakini ndani yake kulikuwa bado anashinikizwa kufanya uganga. Mambo ya dini, dini. Maarifa yakapanda. Yakapanda. Mnapotaka kutengeneza mauti kwa mtu yoyote, kuwa mtu yoyote, naenda kaburini na jogoo singa magazi. Singa magazi ni jogoo mwekundu na nyeusi. Anakubalika katika ulimwengu wa giza kusababisha mauti, damu yake kupeleka vifo. Naende kwenye kaburi ya mtu mkubwa Manuizi, nasema baada ya kuchimba na kuzika ule kuku, nimempika kwenye dawa ikiwa iliwekwa miti mitatu juu ya kaburi, miti mitatu pa. Napika dawa pale, yule kuku namgeuza damu yake na dawa, kimaliza namzika na chungu juu ya kaburi, namzika ndani ya kaburi, juu ya kaburi. Nasema kama huyu mtu alivyolala hapa, atakuja ainuke tena atembee, na huyu fulani ainuke atembee. Kama atainuka, na huyu fulani maisha yake yote yaende chini. Naona picha hiyo. Hakunifundisha Mungu. Nimewatesa watu wengi katika hali hii, lakini yupo Mungu wa mbinguni ambaye ameona mateso yako, ameona majonzi yako, ameona huzuni yako, amejizuia muda mrefu, amekataa kunyamaza. Leo anatokea kama mtu wa wivu na vita, akutetee kutoka kwenye nchi ya mateso uliyokaa. Hiyo nchi ya mateso uliyokaa sio mahali pako. Wamekudharau, walikutambikia zamani, wakakuweka kwenye maagano, na leo kuna wengine wamebaki nyuma, wanatamka kwenye majina ya maagano yao. Sikiliza nikwambie, Mungu amekuchagua wewe. Simama wewe leo ukavunje agano la baba yako alilolianzisha babu yako wa karne ya 4 mpaka ya ngapi. Wewe simama leo ukalivunje, ukalivunje, ukalivunje. Kuna watu wanatembea kwenye ndoto za mauti, wakilala kiota naota mtu aliyofariki miaka iliyopita, babu, bibi, shangazi, mjomba. Wa nini? Hatuna ijara tena na waliolala mauti. Heri mbwa aliye hai kuliko simba mmoja aliyekufa. Thamani ya simba aliyekufa haina maana tena, lakini mbwa aliye hai ana thamani. Una thamani wewe ulioko hapa. Chagua jioni ya leo kwamba unaye baba naye ameamsha wivu kwa ajili yako. Ni Mungu aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake, akakufanya mtu mke na mtu mume. Kwa nini hakukuumba jogoo ungeliwa sikukuu inayokuja mbele? Kwa nini hakukuumba ngedere ukae msituni? Amekuumba mwanadamu ili akupende na akutetee kutoka kwenye vifungo vya giza na mateso. Hiyo nikaifanya, maarifa yakapanda, nikaendelea, nikaanza kuendelea na maarifa juu. Maarifa yakasonga, yakasonga na kusonga, yakawa yanaenda juu. Nataka kupiga mtu kipofu asione, naenda namtafuta ndege mmoja anaitwa buga mpofu.